Barabara wakati mheshimiwa alikuwa anatengeneza kutoka pande ya Maua, alikuja alipofika Rend Canteen, hiyo barabara aliachia hapo. Hii daraja iko hapa ya Ura, huu mto wa Ura hapa, hiyo daraja iko na shimo. Mtu akikuja akiwa mgeni ambaye haelewi hiyo barabara anaweza gonga hapo na anguke.
Na mtazamaji, wananchi kutoka kule Mount Kenya, hasa wananchi wa Mount Kenya East kutoka kule Meru ambako ndio nyumbani kwake naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki, siku ya leo wamelazimika kuingia kwenye maandamano ili kudai maendeleo na kumtaka yule mbunge wao hakikisha kwamba anatengeneza barabara mbovu ambazo zinawazuia wao wasiendeleze shughuli zao kikamilifu. Unajua hawa wananchi, mtazamaji wangu, ndio walifurahia kung'atuliwa kwa Rigathi Gachagua na kuteuliwa kwa Kithure Kindiki ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na walidhani ya kwamba kuteuliwa kwa Kithure Kindiki kungeleta maendeleo zaidi pale Meru ama pale Mount Kenya East, lakini bado mashida ni yale yale ambayo walikuwa wanayapitia hata kabla ya Kithure Kindiki hajateuliwa kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kama naibu wa rais. Shida kubwa, mtazamaji wangu, iko hapa kwenye hawa viongozi wabunge ambao waliteuliwa kuwawakilisha wananchi, wabunge ambao waliteuliwa ili kuleta maendeleo katika yale maeneo bunge yao, lakini hawa wabunge waliingia ndani ya serikali na kujisahau na kuanza kusupport mambo mengine ambayo hata hayana manufaa kabisa kwa mwananchi wa kawaida. Mwananchi yeye hataki kujua kama kuna kiongozi ambaye aling'atuliwa mamlakani ama kuna kiongozi ambaye aliletwa mpya. Wanachotaka ni yale maendeleo kutoka kwa mbunge wao, kutoka kwa viongozi ambao waliteuliwa waweze kuwafanyia kazi. Lakini vile ambavyo serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikifanya, inadhani ya kwamba kwa kubadilisha viongozi eti wananchi wataendelea kupata maendeleo. La sivyo, mtazamaji wangu, kwa sababu wananchi kutoka kule Mlima Kenya siku ya leo, unajua kabisa usafiri ni mojawapo ya sekta ambayo inainua sana uchumi hapa nchini Kenya, na kwa hivyo bila barabara nzuri inamaanisha kwamba hata watu hawataweza kufanya biashara zao kikamilifu, na kama ni mazao yanatoka pale shambani hayawezi yakafika sokoni kwa sababu hakuna barabara nzuri ambazo zinaweza kutumika kwa kusafirisha yale mazao yao. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kutazama vile ambavyo wananchi kutoka kule Meru wameandamana siku ya leo wakilalamika ukosefu wa barabara nzuri. Ili hali haya ni maeneo ambayo, mtazamaji wangu, unajua ni maeneo ambayo yanazalishwa chakula kwa wingi, na kwa hivyo bila barabara nzuri inamaanisha kwamba yale mazao yao huenda yakaharibikia kule mashambani. Hebu tazama, lakini kwanza mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Barabara ya kutoka Kimongoro kuenda mpaka Maua, hiyo ndio barabara nafanyia kazi. Hiyo barabara wakati mheshimiwa alikuwa anatengeneza kutoka pande ya Maua, alikuja alipofika Rend Canteen, hiyo barabara aliachia hapo akaelekea pande za Kirendeni hadi huko. Barabara ya kutoka Rendi mpaka kwa kambi hapa, hiyo barabara ni mashimo kutoka mwanzo mpaka mwisho. Mtu anabebwa akiwa unaeba barabara, unaeba mashimo mpaka unafika, hata kuanguka ni hatari sana, watu wanaweza anguka. Hii daraja iko hapa ya Ura, huu mto wa Ura hapa, hiyo daraja iko na shimo. Mtu akikuja akiwa mgeni ambaye haelewi hiyo barabara anaweza gonga hapo na anguke. Accident zile zimeokaa kwa hii barabara ni mingi sana. Hizo accident zimeokaa kwa sababu ya watu wakiwa wanajaribu kuepa hiyo mashimo. Hiyo barabara ni mbaya. Barabara kutoka Kimongoro kuelekea Ndherone, hiyo barabara pia ni mbaya. Watu wakishakufa, hiyo ndio wakati waheshimiwa wanakuja kwa komiti ya kupanga mazishi. Sisi hiyo kama wananchi tumechoka. Mheshimiwa John Paul amekuwa kila wakati tukiuliza mambo ya barabara anatuambia amepeana mbasari. Tukimuuliza mambo ya hiyo mashimo vyenye iko anasema amepeana mbasari.
Jina naitwa Daniel Mwenda kutoka Kimongoro. Tuko na changamoto mingi sana kupitia hata hii daraja, hii barabara pia imeharibika. Hata ukiwa umebeba wateja, hata huwezi kuwabeba vizuri. Unabeba wateja wanaenda wakiwa wanaanguka, pikipiki zinagongana, Hata kwa barabara hata huwezi kutembea vizuri. Hata kuna hata watu wengine hata ukiwa unabeba, hata jana kulikuwa hata kumebeba wateja. Huyo mama alikuwa mjamzito akasiaia kwa pikipiki. Hata siku hizi tunaona changamoto zimekuwa nyingi sana. Sasa tunasema mheshimiwa wetu John Paul akuje aangalie aweze kutatua hii solution. Naona hii barabara yetu imekuwa mbaya, hata watu wengine wanaenda pia na miguu, wanasema afadhali hata kuenda na miguu kuliko kubebwa na hii barabara. Wanasema afadhali hata wakuje wapande mung'ao huku ama wapande mandizi. Sisi hatutaki mambo tena.
Mfanyikazi wa Kimongoro, lakini tunapitia changamoto mingi. Ya kwanza, barabara zetu ziko na mashimo mingi, ili hali tuko na mbunge wetu hajai tushughulikia, ni kama sisi tulitengwa. Ya pili, hii barabara ya kutoka Red Canteen mpaka kwa ofisi ya DIS ya huko Kanuni hapa kwa bridge ya Kura.
Na mtazamaji, huku wabunge wengine wakiendelea kuwafanyia wananchi kazi na kuwapelekea maendeleo, kuna baadhi ya wabunge ambao walijisahau. Ni kazi gani ambayo wanastahili kuwafanyia wananchi? Wengi wao unaenda unapata kwamba miradi ilikwama, kama ni shule ilianzishwa ilikwama, kama ni barabara wamekuwa tu wakipewa promise, wakiambiwa kwamba itatengenezwa. Na hata ukifuatilia zaidi, mtazamaji wangu, unapata ya kwamba kuna kiwango fulani cha fedha ambazo zilitolewa kwa ajili ya kutengeneza barabara, lakini haikuweza kutengenezwa kwa sababu hizo pesa zilipotelea mikononi mwa hawa wabunge na viongozi ambao ni wafisadi, ili hali mwananchi bado anazidi kulalamika. Serikali ilitoa pesa, lakini hiyo pesa haikufuatiliwa ifanye kazi vile ambavyo inafaa. Tumekuwa tukishuhudia vile ambavyo mwanaharakati Morara Kebaso amekuwa akizuru sehemu tofauti hapa nchini Kenya akiexpose zile miradi ambazo zimekwama. Serikali ilianzisha miradi lakini haikukamilisha, contractor alipotea na pesa, na hakuna uchunguzi wowote ambao umekuwa ukifanywa na serikali kuhakikisha kwamba hizo miradi zinakamilika. Na sasa haya ndio mambo yameanza kushuhudiwa pale Mlima Kenya. Huenda William Samoei Ruto alikuwa amewapromise ya kwamba atawaletea maendeleo, atajenga shule, atatengeneza barabara, ataleta mambo ya hospitali, lakini bado hayo mambo hayajaweza kukamilika. Na wale ambao wanastahili kumsukuma William Samoei Ruto kuwafanyia watu wa Mlima Kenya maendeleo ni hawa wabunge, lakini wabunge na wao sasa hivi wako kimya kwa sababu wanakula meza moja na William Samoei Ruto. Wao walienda na kuanza kupanga mambo mengine ambayo hata hayamsaidii mwananchi wa kawaida kivyovyote vile. Unajua mtazamaji wangu, wananchi wanachotaka ni uongozi mzuri, sio ni nani ambaye atatoka na ni nani ambaye ataingia. Huenda umeingia lakini umeingia bila kubadilisha jambo lolote. Na hivyo ndio wananchi, mtazamaji wangu, wamekuja kugundua ya kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikiwadanganya wananchi. Tutapanga, tumetenga, tutafanya, lakini mwisho wa siku unapata ya kwamba hakuna jambo lolote ambalo limeweza kufanyika. Maandamano ni kama jambo la kawaida siku hizi hapa nchini Kenya. Kila uchao unasikia kwamba kuna watu ambao wameingia na kuandamana wakilalamikia uongozi mbaya, wakilalamikia kufanyiwa maendeleo. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo sio kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.